Waziri Mkuu Mstaafu Frederick Sumaye leo ametangaza nia ya kugombea urais kwa tiketi ya Chama Cha Mapinduzi kwenye ukumbi wa Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Akitangaza nia yake, Sumaye ametishia kukihama chama hicho kama kikimpitisha mgombea wake mwenye tuhuma za rushwa na ufisadi.
Kwa kelele hizi za Watanzania wanavyopiga kelele juu ya rushwa na mambo haya yanavyoonekana dhahiri, chama hiki hiki chenye viongozi wazito namna hii wakachague mla rushwa, mimi nitashangaa sana. Mimi nitashangaa. Kwa hiyo sijajiandaa, sitegemei kutoka kwa sababu hawatachagua mla rushwa, ila wakichagua nitatoka.
Sumaye amejigamba kwamba anafaa kuwatumikia Watanzania kwani katika kipindi chake cha uongozi waliweza kudhibiti mianya yote ya rushwa na uchumi ulianza kukua kwa kasi. Amesema hatakuwa na vipaumbele vingi, badala yake atahakikisha kuwa anasimamia kukua kwa uchumi kwani ndiyo injini ya matatizo yote ya Watanzania.
Mimi kama rais nitakayetokana na CCM, kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hilo la kwanza. Lakini pamoja na hiyo, kuna mambo ambayo yanagusa sana mafanikio ya nchi. Jambo la kwanza ni uchumi. Lazima nisimamie sana uchumi. Mimi nitakuwa na vipaumbele wala sio vingi. Uchumi lakini ni namba moja. Huwezi kuzungumzia kuboresha afya kama nchi haina fedha. Huwezi kuzungumzia kuboresha elimu kama nchi haina fedha. Huwezi kuzungumzia swala la amani kama watu mlo wao wa siku ni matatizo.
Akijibu hoja za waandishi wa habari, Sumaye alikanusha vikali kwamba alihusika katika rushwa kwenye manunuzi ya rada, ubinafsishwaji wa mgodi wa makaa ya mawe Kiwira, benki ya NBC pamoja na uuzwaji wa nyumba za serikali.
NBC hakuna kashfa. NBC ni privatization ya kawaida ilichukua nafasi yake. NBC ukishaingia kwenye uchumi huria, liberalized economy, ni lazima utaruhusu mabenki mengine yaingie.
Pamoja na hayo, Sumaye amesema katika kushughulikia matatizo ya wananchi atahakikisha kuwa kilimo kinakuwa sekta muhimu itakayoajiri wananchi wengi. Aidha, amesema atahakikisha kuwa anaanzisha mahakama maalum ya kuwashughulikia wala rushwa. Peter Edson, Mwananchi Digital.